Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo Kenya pale Nairobi na kwingineko. Vile vile Bwana wetu asifiwe Kampala, Uganda kule. Natumaini mnaitazama TBC1 bara zima la Afrika na ulimwenguni kote. Hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana kupitia studio za TBC1. Nimejaa tele mtayarishaji wako Festus Makerubi, tayari kabisa kukupa uhondo mzuri ndani ya Yesu. Kwenye kamera pale naye Adrian Mlao, chumba cha sauti, kijana imara kabisa anayefanya sauti yangu isikie vizuri kwako ni Muhammad Muya. Mtazamaji, katika kipindi cha leo nitakuletea tamasha la kwaya Katoliki ambalo lilifanyika tarehe 25 Jumapili iliyopita mwezi wa 4 mwaka huu 2010. Siku hiyo kulikuwa na waimbaji wengi sana, zaidi ya kwaya 13 ziliweza kufika katika viwanja vya Msimbazi Center na kumwimbia Mwenyezi Mungu wakimsifu kwa furaha kubwa kabisa. Habari ya tamasha hilo itakujia mwishoni kabisa mwa kipindi. Hivi sasa napisha hodi jamani, katika jiji la Mwanza. Bado mmelala? Amkeni, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana, na waimbaji ambao watakuamsha hii asubuhi ya leo si wengine ni waimbaji wa Buzuruga Kwaya. Wanaimba vizuri kabisa wakisema heri wenye moyo safi. Mimi na watu tunatakiwa tuwe na mioyo safi kama mtoto mdogo, ndio tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Kutoka jijini Mwanza narejea hadi katika jiji la Dar es Salaam. Na wakuta waimbaji wazuri kabisa, wenyewe wanajiita Ukombozi Kwaya kutoka usharika Msasani. Wanakuja na wimbo wanasema, usinipite Mwokozi. Baba na mama yangu mnaweza kunipita, ndugu zangu mnaweza kunipita, hata wewe unanitazama unaweza kunipita, tena bila hata kunisalimia, isipokuwa Yesu usinipite. Kutoka jijini Dar es Salaam nielekea katika jiji la Arusha. Jamani, mmeamka salama au bado mmelala? Jamani, amkeni, kumekucha, tujiandae kuelekea katika nyumba za ibada. Waimbaji ambao watakuamsha kiroho hii leo si wengine, ni waimbaji wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia, wanasema mshipi.
Heri wenye moyo safi watamwona Mungu, na makao yao pamoja naye Mungu.
Heri, heri, heri wenye moyo safi watamwona Mungu.
Heri wenye moyo safi watamwona Mungu, na makao yao pamoja naye Mungu.
Heri, heri, heri wenye moyo safi watamwona Mungu.
Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao mapenzi yake Mungu. Utakuwa upande gani siku ya Bwana? Ni wakati sasa kurekebisha mambo, maana sio wote wasema Bwana Bwana, bali watendao
Bariki na manabii, usinipite nami leo, unibariki Bwana.
Nakuita Yesu we, Yesu, we, Yesu, Yesu. Nakuita Yesu we, Yesu we, Yesu. Usinipite, usinipite, unibariki nami. Usinipite, usinipite, unibariki nami.
Nakitamani kiti cha enzi nisikikose siku hiyo, niwe pamoja na wateule watakaokusanyika siku hiyo. Nakitamani kiti cha enzi nisikikose siku hiyo, niwe pamoja na wateule watakaokusanyika siku hiyo.
Nakuita Yesu we, Yesu we, Yesu we. Nakuita Yesu we, Yesu we, Yesu. Usinipite, usinipite, unibariki nami. Usinipite, usinipite, unibariki nami.
Jehova Ire, Jehova Shama, Jehova Rafa, wewe ni Mungu, ufanye upya moyo wangu, unibariki Bwana. Jehova Ire, Elishadai, Jehova Shalomu, wewe ni Mungu, ufanye upya moyo wangu, unibariki Bwana.
Nakuita Yesu we, Yesu we, Yesu we. Nakuita Yesu we, Yesu we, Yesu we. Usinipite, usinipite, unibariki
Mtazamaji, hao ni waimbaji mahiri kabisa wa kwaya kuu ya Mtakatifu Cecilia kutoka jijini Arusha, wakiimba na wimbo wao mzuri kabisa Mshipi. Natumaini wamekubariki kabisa. Kutoka huko Arusha hivi sasa naelekea katika jiji la Mbeya, na hususan nipo katika mji wa Tunduma, karibu kabisa na mpakani na Zambia kule. Naona watu wa Tunduma asubuhi hii mmeamka salama mkitazama TBC1. Nakwambia kama unaumwa, daktari ni Yesu. Tena wa karibu kabisa, mwambie Bwana atakuponya na atakupa furaha na atakupa kile unachokihitaji kutoka kwa Yesu. Yeye hatindikiwi kamwe. Waimbaji ambao watakuamsha asubuhi ya leo wakati mkijiandaa kwenda kanisani si wengine, ni waimbaji wanajiita Yehova Nisi. Wanakuja na wimbo wao wanasema, sifa za Bwana zivume, sifa za Bwana zivume. Utamwona mwanadada amebebwa juu ya kiti, sifa za Bwana. Kwa kweli hata mimi hapa studio nabarikiwa kabisa. Kutoka mji wa Tunduma kule Mbeya naelekea hadi katika jiji la Dar es Salaam. Naona waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Agustino kutoka parokia ya Ukonga hapa jijini Dar es Salaam. Wanasema sheria yako Bwana
Sifa zake Bwana zivume, zivume. Ah, zivume, zivume.
Baada ya kuimba na waimbaji waliopo pa studio, kama nilivyokuahidi awali kwamba nitaelekea katika viwanja vya Msimbazi Center ambapo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu 2010 lilifanyika tamasha kubwa kabisa la aina yake. Kwaya 13 za Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam zilikutana kwa pamoja na mamia ya waimbaji walifika kushuhudia tamasha hilo ambapo kwaya ziliimba. Mtazamaji, watu waliimba, walimsifu Mungu. Kwa kweli hata mimi nilikuwa ni shuhuda siku hiyo. Na sasa hebu nikupeleke moja kwa moja katika viwanja vya Msimbazi Center ulione tamasha hilo, walau kwa muhtasari tu kile nilichokuandalia katika siku hii ya tamasha. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana. Leo hii nikiwa katika tukiwa hapa Msimbazi Center jijini Dar es Salaam ambapo linafanyika tamasha kubwa kabisa la kwaya Katoliki za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa nyuma yangu kama unavyoona waimbaji hawa wana nyata nyata hivi, ni kuashiria kwamba wanaingia ndani ya stage tayari kabisa kukuimbia nyimbo nzuri kabisa za kumsifu Mwenyezi Mungu katika siku nzuri kabisa, siku ya leo, siku ya Jumapili, ambapo kwaya 13 za Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ziko hapa tayari kabisa kumsifu Mwenyezi Mungu. Na kwaya ambayo itapata ushindi ni ile kwaya ambayo inaimba na Zaburi 47, naam, imbeni kwa akili. Kukuletea tamasha hili la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi ni Festus Makerubi, piga picha wangu pale ni Nicholas Mbaga. Karibuni sana.
Hata nikikaa kimya, mawe yataimba kuadhimisha mwaka wa kichungaji wa kanisa la Mungu. Ni mwaka wa mapadre, ni mwaka wa mapadre, mapadre wa kanisa, kanisa Katoliki. Tuungane pamoja kuadhimisha mwaka wa kichungaji wa kanisa la Mungu. Tunaimba siku hii ya leo, twamsifu Mungu mwenye enzi kwa kutufikisha hadi leo, kuadhimisha mwaka wa kichungaji wa mapadre. Tunaimba siku hii ya leo, twamsifu Mungu mwenye enzi kwa kutufikisha hadi leo, kuadhimisha mwaka wa kichungaji wa mapadre. Ni shangwe na vigelegele kushuhudia mwaka huu wa kanisa letu. Ni mwaka wa pekee, mwaka wa kichungaji wa mapadre. Wamepewa kazi ya kitume kuliongoza kanisa lake pande zote kuu za dunia. Kanisa la enea, kanisa Katoliki lake Kristu. Uwajalie Baba wakutumikie wewe peke yako mtakatifu, watumike kwenye kazi yako hii ya kitume. Uwape amani, uweza na nguvu, uweza na nguvu, uweza, uweza nazo nguvu zako zitumike kwa kazi yako, kuwatangazia habari njema, habari ya utukufu, utukufu wako e Bwana, wakujue e Bwana, wakutumikie wewe peke yako, Mungu wa majeshi. Hongera mapadre wetu, tunawapongeza kwa kufuata wito huu Yesu amewapa ninyi.
Uweza wa pekee ili mchunge kondoo. Hongera, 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 hongera. Umeumbwa vipi wewe? Umeumbwa vipi mwenzangu? Nakuona una amani. Niambie, ni nini kilichokukosa? Sote tuliumbwa kwa mfano wake Baba yetu aliye mbinguni. Nijuavyo mimi Baba alipenda tuwe kama yeye alivyo. Ninakushangaa, tabia yako siyo ya baba. Tafakari upya, umeirithi kwa baba yupi? Baba yetu ni wa upendo. Ninakushangaa, tabia yako siyo ya baba. Tafakari upya, umeirithi kwa baba yupi? Baba yetu ni wa upendo. Baba alisema tupendane, ndipo tumpende yeye. Mbona tunakaidi agizo lake? Yote tutendayo ayaona, hata tunayoyasema. Tutahukumiwa kwa maneno yetu. Tukigomana sisi wenyewe ambao ni watoto wake Mungu, wa mataifa wakituona watamuaminije Mungu wetu? Tusimame kwenye nafasi zetu.
Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi cha Tumwimbie Bwana kikikuletea tamasha la kwaya Katoliki la Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo kwaya 13 za jimbo hili kuu la Dar es Salaam zimekutanika katika parokia ya Msimbazi tayari zikiimba nyimbo nzuri kabisa. Kama unavyoona mwenyewe waimbaji hawa wakitumbuiza vizuri zaidi. Ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza, ndio wakishajiisha siku hii ya leo.
Astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa na kutukomboa kwa damu yake. Kupokea enzi, utajiri na hekima na nguvu na heshima, utukufu na baraka. Astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa na akatukomboa kwa damu yake. Kupokea enzi, utajiri na hekima na nguvu na heshima, utukufu na baraka.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye aketie juu ya kiti cha enzi.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye aketie juu
Aketie juu ya kiti cha enzi.
Baraka, heshima, nguvu, utukufu una yeye milele, milele, milele. Aketie juu ya kiti, juu ya kiti na Mwana-Kondoo.
Baraka, heshima,
Nguvu, utukufu una yeye aketie juu ya kiti milele, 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 milele na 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 milele.
Haya, mtazamaji wa TBC1, hao ni waimbaji mahiri kabisa wa kwaya ya Mtakatifu Monica kutoka parokia Sinza hapa jijini Dar es Salaam, wakiimba wimbo mzuri kabisa uliotungwa na George Handley karne ya 18, kinanda kikipulizwa vizuri kabisa. Na mtazamaji, washiriki wa tamasha hili ni wengi kabisa.
Ndio mwaka mwema wa mapare, huu ni mwaka wa makuhani, wao ni alama yake Yesu Kristo, ni wachungaji na viongozi wetu. Tuwapongeze, tushukuru, tuwaombee kwake Baba, waieneze mema Injili. Wamewekwa wakfu wapakwa mafuta kwa unabii, ukuhani na ufalme, wadumishe kazi zake Yesu Kristo alizofanya hapa duniani. Tuwapongeze, tushukuru, tuwaombee kwake Baba, waieneze mema Injili. Toka miongoni mwetu wameteuliwa, waliongoze kanisa lake Kristo, nasi tuyashike wanayotufundisha, ili tuweze kufika mbinguni. Tuwapongeze, na tushukuru, tuwaombee kwake Baba, waieneze mema Injili. Tuwapongeze,
Jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kumsifu Mwenyezi Mungu. Unawaona jinsi walivyopendeza waimbaji hawa, wako tayari kabisa kumsifu Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo, na ni tamasha pekee kabisa ambapo Mwenyezi Mungu ameweka tayari waimbaji waweze kumsifu, si waimbaji wengine ambao ni
Usiache kumuomba Mungu akujaze baraka za mbingu zitokazo mikononi mwake. Ukitembea katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni
mtazamaji, waimbaji ambao unawaona hivi sasa ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Kamili kutoka Yombo sehemu za Kiwalani hapa Dar es Salaam, ndio wanatumbuiza leo hii ikiwa muziki pekee kabisa kukiadhimisha tamasha pekee ambapo Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam limeweza kuandaa tamasha la kwaya 13 ambazo zitaweza kuimba pamoja na baadaye kwaya watatafuta washindi watatu, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu katika uimbaji ambao utaweza kutukuza Mwenyezi Mungu wakiimba Zaburi 47.
ukirejea umsifu na kumtukuza. Ukitembea katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni ukirejea umsifu na kumtukuza. Ukitembea
Naam, imbeni kwa akili.
katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni ukirejea umsifu na kumtukuza. Ukitembea katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni ukirejea umsifu na kumtukuza. Ukitembea katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni ukirejea umsifu na kumtukuza. Ukitembea katika nchi, tafakari kazi za Mungu, hata jioni ukirejea umsifu na kumtukuza.
Haya, mtazamaji wa TBC1, moto umepamba hapa wa uimbaji. Kama unavyoona waimbaji wanaoingia hawa si wengine, ni waimbaji wa kwaya ya Mtakatifu Cecilia parokia ya Mwenge, waimbaji wa zamani za kale ambao waliimba nyimbo za Bikira Maria ndio wanaingia katika steji tayari kabisa kushiriki katika tamasha hili la pili la kwaya Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Natamani niweze kuimba na nyie, lakini muda hapa hautoshi, natakiwa nirudi tena studio huko, maana kuna waimbaji wamejaa tele. Kumbuka tu kwamba mwaka huu ama toka mwaka jana Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam wameweza kuanzisha kitu kizuri kabisa, ambapo kwaya Katoliki za jimbo hili zinakutana na kuimba pamoja, na baadaye kutafuta kwaya tatu ambazo zinaimba na Zaburi 47. Naam, imbeni kwa akili. Niliyekuletea kipindi hiki cha tamasha la kwaya Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, mpiga picha wangu pale ni Nicholas Simbaga. Kwa pamoja tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na ninarudi tena studio hapo kukutana na waimbaji kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania. Kwaherini na asanteni.
Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno, mwombeni Bwana wa mavuno, apeleke, apeleke, apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Haya, mtazamaji wangu wa TBC1, natumaini ya kwamba umebarikiwa na kile nilichokuandalia siku ya leo, na hususa umeweza kuliona tamasha la kwaya Katoliki ambapo kwaya 13 zilikutana katika viwanja vya Msimbazi Center.
Niliyekuandalia kipindi hiki kama kawaida ni wako mtayarishaji Festus Makerubi. Kwenye kamera pale nilikuwa na kijana imara kabisa anaitwa Adrian Mlao. Chumba cha sauti nilikuwa naye Mohamed Muya, ambapo yeye ndiye amenifanya sauti yangu isikike kwako. Basi tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena Jumapili ijayo kwenye kipindi cha Tumwimbie Bwana. Endelea kuitazama TBC1 siku zote. Asante na kwaherini.
Wewe ni mwisho, tufanye jeuri na kujificha. Watu wana Bwana watuchunguza,